Niko vizuri alhamdulillah, nilikuwa safarini, nimerudi Dar es Salaam, niko salama, mambo yanaenda vizuri.
Kabisa.
Niambie ndugu zangu,
Umepita pita kwenye mtandao jana.
kwenye mtandao bwana, kuna mambo mengi. Naona hapa kamati ya uchaguzi wa TFF, nimeona makolo amefungwa wa kike na wa kiume, makolo wa kike na wa kiume, yani jumla jumla, mtandao ni kuzuri na unajua raha ya mtandaoni kukiwa na taarifa kama hizi nzuri nzuri.
Kwa nini? Yaani jumla jumla.
Nimemwona na striker huyu Winifrida ka trend kweli, anasema wale nyoro nyoro walaini sana, walaini sana.
Walaini
Wale Simba Queen.
Nyinyi mmeipenda story gani kati ya hizi? Maana kuna hii ya TFF, kuna ya Gymkhana ya chuma 4, kuna ya KMC naiona hapa chuma wamekula chuma mbili mbili, alafu stories ziko nyingi.
Tuanze Gymkhana. Chuma ngapi? 2. 2-1. 2-1.
tuanze
Tuanzie
Niambie.
Gymkhana.
Gymkhana.
Nyinyi mmependa 4, mbona mna huruma?
Asi hatujapenda.
Yaani nyinyi mmependa mtu alivyokula 4 ndio mnaiona story tamu.
Kwani kuna nne? Kuna nne.
Maana mara ya mwisho Simba mliwafunga 5 toka kipindi kile, sasa mfunga goli 4 si lini?
Yaani hii ni tafsiri kwamba umepata kocha mbovu zaidi katika kipindi cha miaka 5.
Goli. Mechi moja.
Yaani nikwambie kitu, nyota njema huonekana asubuhi, na mwalimu ambaye akiingia kwenye timu, sifa ya mwalimu bora kwanza huwa anatengeneza safu yake ya ulinzi. Utaiona timu ngumu kwenye kufungwa na utaiona ngumu timu kwenye kufunga magoli. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri, mwalimu wa mpira wa miguu ambaye ni coach akichukua timu, kitu chake cha kwanza anatengeneza ngome ya kutokuruhusu magoli, na anapotengeneza ngome ya kutokuruhusu magoli ndio timu huwezi ukaiona ina flow kwenda mbele kufunga magoli. Maana yake kwanza anasisitiza kwenye uimara wa nyuma. Lakini ukimwona mwalimu anaingia kwenye timu anataka kuonyesha kwamba timu inacheza moja kwa moja, anataka kuonyesha kwamba ana flow kuscore magoli, ndio pale nyuma panakuwa wazi, migoli inaingia. Sasa sio kwamba amewaona wamefungwa kwenye mechi ya kirafiki goli 4. Maana yake msimu kama huyo kocha atamaliza msimu yule, tegemeeni kuna mechi atakula 5, kuna mechi atakula 4.
Pante.
Kwa sababu
Yule meneja.
sasa timu inafundishwa na meneja.
Wao wanasema ni kwa sababu ndio anatengeneza mfumo sasa ili Simba kuwa tishio. Inawezekana kuna mapungufu mengi Fadlu aliacha.
Nimekwambia Mavala, wakati unatengeneza mfumo kama mwalimu, maana yake ni lazima utengeneze mfumo kutokea nyuma. Kwanza timu isiruhusu magoli. Yaani hiyo ndio sifa ya mwalimu bora yoyote anayetengeneza timu. Na ndio maana umeona mfano, na kutolea mfano. Umeona Romain Folz. Umeona Romain Folz? Wakati anaitengeneza timu yake, kwanza compact inatakiwa iwe nyuma kutokuruhusu bao. Umeelewa?
Uelewa?
Lazima timu nyuma isiruhusu kwanza bao wakati timu inaiva. Halafu katikati kwenda mbele ndo panatengenezwa ile mifumo ya kutengeneza nafasi ili zipatikane nafasi na striker waweze kutumia, washambuliaji waweze kutumia. Ndio maana Romain Folz tangu kaingia Yanga, mtajie wewe, ondoa lile goli tulojifunga Kigali Rwanda, ondoa lile goli tulojifunga wenyewe, mtajie goli gani ambayo mpinzani ka open play afa ka score goal mbele ya Yanga?
Na kwenye mechi ya kirafiki.
Yupo yani wewe mpinzani.
Bado.
Unajua kwa nini? Kwa sababu watu watasema timu haichezi vizuri, lakini yeye kwanza katengeneza combination ya nyuma ya kutokuruhusu bao. Timu itakuwa ina flow, inaondoka. Halafu katikati kwenda mbele ndio kutaanza kuonekana mabadiliko ya aina ya uchezaji ambayo hayo sasa yameanza kuonekana hivi karibuni. Timu ile AI Mohamed Doumbia, namna ambavyo ataingia na kina Pacome Zouzoua kwenye timu moja, watakuwa wanacheza zile pasi za aina gani, mtindo gani ambao unaofaa mzuri wa watu kutengeneza nafasi. Hiyo ni timu bingwa, ndio mwalimu anatakiwa kutengeneza. Watu wa football wataelewa, watu ambao wamekuja kwenye mpira kwa ajili ya kushangilia matokeo tu hawatanielewa sasa hivi. Hapo huwezi kunielewa. Lakini watu ambao wako kwenye industry of football kwa muda mrefu na wanapenda mpira, kocha akurupuki kutengeneza timu ukaingia tu basi unataka kuonekana wewe ndo pila lako lile la kusambaza mali. Ah, shekhe, utakuja kula 5 hapa. Sasa unamwona mwenzio kala 4 yule.
Na walikuwa wanataka kufanya siri lakini watu walikuwepo. Siri imefichuka, siri imefichuka.
Sasa ungeposti goli, lakini shida mlianza kwa wamba kabla mechi haijaisha.
Chuma 4. Shehe, zile si 4.
Dakika 70 na ngapi ameshakula 4.
Yaani dakika 70 mtu kala 4.
Mmeshaanza kuposti.
Dakika 70 mtu kala chuma 4. Mavala, mimi niko hapa. Sawa eh? Mimi niko hapa. Kwenye ligi yule pale na timu ndogo anakula lungu mbili. Ndogo. Wakikutana na madaraja ya kati kina Singida nani hawa, hizo 4 zitahesabika. Tukifika kwenye daraja la juu kabisa la Young Africans 5, hiyo tukikutana nao sisi 5 ipo.
Ambao wenyewe mnacheza nao.
Kwa Godi, yale matokeo yamewafurahisha sana.
Mimi kwa upande wangu nimefurahi.
Mfurahi.
Na napenda Simba wafungwe miaka yote. Hii mimi kwa upande wangu nimefurahi. Yaani tena nimefurahi kweli kweli, wala hata nisifiche.
Yaani kutoka moyoni mwako.
Yaani kutoka moyoni niliposikia watu wamecheza, yaani niliposikia tu mechi ya kirafiki wanacheza, nikauliza na nani Al Hilal.
Kwa weekend ya jana ilikuwa nzuri. Wamepigwa.
Si walifungwa wiki iliyoisha na 1-0 siku ile
2-1.
Walishinda hao 2-1.
2-1, walishinda 2-1, walicheza pale na nili. Kasema hawa ngoja tuwaone tena. Jana wamekandwa chuma 4, nikasema alhamdulillah.
Wakawakazia au mechi ya kwanza kuwakazia.
Na bado watu ambao walikuwa wanasikia sikia wameajiri meneja, sasa ile ishageuka baa.
Simba Queens jana amekandwa.
Hapo ndo raha ikaongezeka. Kwa sababu shekhe, raha ya jana ilianzia kwa madada zao kukandwa. Halafu wamekandwa na timu ambayo sisi tumecheza nayo tukiwa nusu uwanjani. Sisi tulikuwa na red card.
Yeah, nakumbuka.
Unakumbuka?
Yes, Ricardo.
Timu yetu ilicheza mpira mkubwa na mpaka tuna red card, mchezaji mmoja hayupo tu, bado tumeendelea kutengeneza nafasi na mechi ikawa imewapalia JKT. Waliona mechi ilivyokuwa tafu, lakini wameenda kucheza na Madunduka kamkumbe dakika ya 6 tu.
Nao walishinda kwa Mashujaa.
Sasa Mashujaa ikamfunga ngapi? Goli 2. Mpira wanacheza na Mashujaa umeona? Mpira uliopigwa Yanga jana na Mashujaa umeona? Mtu kana chuma 3. Lakini tuachane na Mashujaa, Mashujaa wadogo. JKT na Yanga. Kila mtu kaona pale kukosa ule refa kamkumbe kutupunguza sisi, wale walikuwa wanakufa. Walikuwa wanakufa, lakini wenzetu wamekutana na wale dakika 10 tu washakula chuma. Haijamaliza washajiweka. Yule mwingine kasko kama bonge la eda hii.
Bonge la goli.
Godi.
Yaani nilienjoy jana.
Godi.
Yaani makolo wa kike wamekula chuma na makolo wa kiume wamekula chuma.
Aha.
Kwa Kolo Queens na wale kolo wanaume.
Aliyekula nyingi wa kiume.
Yaani ukijumlisha jana Simba wamefungwa bao 6, wamefungwa 6-2.
6-2.
6. Yaani Simba kapigwa bao 6 siku ya jana, bao 6. Yaani wameenda kulala vizuri kabisa, kama ni meneja na watu wake, wahudumu wake, wote wameenda kulala na goli hizi 6.
Unamuona Pantev akimaliza msimu bila shisha.
Umeguna kwa nguvu.
Hivyo shekhe, kumaliza msimu kocha ili avumilike, timu isiruhusu mabao mengi. Kocha ambaye watu wanaweza wakamvumilia. Sare 1-0, watu wanakuvumilia. Ukianza kuruhusu magoli mengi
Lakini ya kirafiki bwana goli, tusijaji sana.
ya kirafiki, mimi si nipo hapa, yule kocha afiki Februari.
Ya kirafiki tusijaji sana.
Kocha afiki?
Februari.
Afiki Februari.
Mwakani.
Mimi si mzwa. Mimi sijai kutupa maneno.
Yaani baada ya dabi yenu unazungumzia.
Mimi sijai kukutana na fumament letter, mimi sijai kukutana nayo. Kocha afiki Februari wa Simba. Kama unabisha weka mzigo. Sinaweza mimi nimekupa hela juzi hapo kwa ule mashabiki wa Simba, bora hela zangu hujarudishia mpaka leo. Mimi sijawahi kutupa maneno, sijawahi. Kocha wa Simba hafiki Februari.
Kuona Simba waondoe matumaini.
Shekhe yule tunakutana naye Disemba tunamkanda, akasema mechi ya kwanza, mechi ya pili tu, akikutana na Yanga hapo katikati shughuli yake inaisha.
Wakati anakuja wenyewe walisema huyu ndio kiboko yenu. Mwisho wa kufungwa na Yanga sasa Dimitar Pantev, meneja wa boli.
Sisi tuna timu mbovu miaka hiyo, Simba hatufungi. Sababu sasa hivi timu imejaa kila aina ya kipaji cha dunia. Wewe Yanga hii utaitoa wapi? Unajua, ngoja niwape siri moja. Waandishi wa habari wa michezo wa nchi hii sio wazi. Yaani nyinyi mna balance mambo. Na mna balance kwa, nadhani kwa sababu mnapenda content. Lakini kwenye uhalisia wa maisha ya football ya nchi hii, Yanga yuko mbali maili 1000 au maili milioni 1 ukimlinganisha na Simba. Yaani hiyo mliona kama masiara hivi ilivyokuwa inatokea, lakini sasa hivi ni uhalisia.
Na mnaona kweli Yanga wamepiga hatua, lakini hamwezi kusema. Sio nyinyi, siwalaumu nyinyi kina Mavala tu. Hata hao wachambuzi wanaochambua mpira, wallahi nakwapia.
Mko dunia nyingine.
Sisi wanajua kabisa tuko na dunia yetu tofauti na Simba. Yaani hilo kwa mfano Mavala, sasa mimi nakwambia, wasije wakasema labda mimi sisemi, labda nawatengenezea mitego. Yanga Afrika na Makolo Madunduka, hawa Madunduka, compare mafanikio kwenye hizi season 4, wao watakwambia wana season 4 kabla ya Yanga. Lakini iangalie Yanga upande wa wanachama, una compare na Simba?
Hapana, mfumo wenu umeimarika.
Yaani uhalisia sasa, yaani wachukue Simba na Yanga kwenye idara ya wanachama, tunafanana? Hatufanani, eh? Sisi tuna wanachama wengi na watu wanaendelea kusajiliwa kila kukicha. Yaani watu wanatoa taarifa zao, wanasema bwana, sisi tuko sehemu fulani, tunahitaji kupata kadi za wanachama za Yanga. Kwa Simba hicho kitu hakuna. Msemaji wa Yanga mshamuona kabeba deli la jezi kaenda kuuza. Yaani msemaji, afisa habari wa taasisi.
Kama sasa mbona kama unatupa kidogo hivi?
Mimi nimekuuliza tu levels za kuuza mtumba.
Mimi sijawahi kuona.
Mimi sijawahi kuona pia.
Yaani mmemwona afisa habari yoyote wa Yanga?
Ni ubunifu, ubunifu.
Ni ubunifu kuuza mtumba mikoani.
Ni kampeni ya kukataza jezi fake.
Yaani hiki msikione hivi, mnashindwa kusema ukweli. Yaani afisa habari wa Yanga alikamwe anatoka hapa na jezi za anabeba mtumba wake, jamani 30,000, 25,000, mwenye 10,000.
Sio kampeni goli. Sema wanachama mpaka mwanachama wenu amesupport.
Shekhe, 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 nakwambia mimi hizo ni levels ambazo ziko tofauti ya Yanga na Makolo, Yanga na Madunduka.
Mwanachama wenu.
Uwezi ukamkuta msemaji wa taasisi kubwa kama hii ya wananchi akaenda kuuza mtumba mkoani. Yeye anahangaika kabisa. Sasa huko taasisi anaisemea nani kama yeye anauza mtumba huko?
Kwani kuna ubaya? Kuna ubaya?
Biashara yake.
Si kampeni
Na kuuliza biashara yake.
ya Jayrutty.
Sasa mwenye biashara yake si ajipambanie.
Inawezekana mfumo wao
Wewe msemaji wa taasisi unaenda kuuza mtumba, si bora angewapata kina Kisugu, angewatuma wale kamkumbe wale kina pasi milioni wale kina sijui mzee wa saluti, kamata tia kwenye kikosta, peleka huko, aenda kauze mtumba huko. Ameenda kuuza mtumba yeye. Shekhe, msemaji wa taasisi ya Yanga hawezi kufanya kitu cha namna hiyo.
Kwa hiyo limemuumiza sana.
Ally Kamwe hawezi kwenda.
Acha saki huko hizo levels. Sawa? Kwetu tuna rais wa klabu. Iko cheo kwa Madunduka unaweza ukasema ndo mwenyekiti si wa timu, si ndo mwenyekiti kwao, sijui ndo mwenyekiti wa bodi, lakini ndo mwenyekiti, si ndio? Hivi level aliyopo rais wa Yanga ndo level za kiongozi wa Makolo? Yaani sasa hivi ikitokea mtu anamkompea engineer na kiongozi wote wa mpira nchini, akikutana na mimi jambo la kwanza lazima ale kofi. Keribu nitakalomkata hata mimi. Nitaenda jela mimi kwa ajili yake.
Kwa makosa jinai.
Nitakayemsikia anamfananisha engineer Hersi Ali Saidi na kiongozi yoyote wa mpira wa nchi yoyote, keribu linamuhusu shekhe.
Aidha na Mangungu.
Hata wewe ukilitamka sasa hivi hakikisha yani ujiandae kulipokea.
Yaani hapo kwa umechukua kutoka kwa Mo mpaka huku chini.
Sina huruma kwenye jambo hilo. Shekhe, kiongozi ambaye ni mjumbe wa CAF wa mkutano mkuu AGM, unamzungumzia mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika ACA, unamzungumzia mjumbe wa kamati ya mashindano ya FIFA kwa upande wa vilabu. Ukimkompea na kiongozi wako kamkumbe alozoea kuleta udalali kwenye mpira, mimi lazima nikukate kerubu. Sio anayetokea nyumba ile ya Msimbazi wala sio anayetokea nyumba ile ya TFF ya pale Karume. Huwezi kukompea. Huyu ndio kiongozi wa kihistoria kwenye mpira Tanzania. Halafu hajataka janja janja. So lazima uwe kiongozi bora wa mpira Afrika kutokea Tanzania, lazima upitie Karume. Kapitia jengo la wananchi.
Yanga Afrika kafika Kafu, kapewa jengo Moroko la kufanyia kazi, ana ofisi Moroko ya kufanyia kazi shekhe.
Ofisi yake iko kule.
Sasa hivi anaenda kupata ofisi Zurich muda sio mrefu shekhe, tulia.
Hapa.
Yo, itika tu. Na hata hapa mlipokuja leo, hii ni Zurich ya Tanzania.
Zuri.
Kaeni tu. Sasa kama mfanyakazi wa FIFA yuko hapa na anafanya kazi za FIFA, hapa ni wapi?
Kwa hiyo na wewe ni nani?
Hapa ni wapi?
Na wewe ni nani?
Nawauliza.
Hapa si Young Africa.
Hapa unaona hapa
Jangwani.
Jangwani.
Hapa Jangwani.
Jangwani. Hapa unapaona wewe Jangwani. Sasa hapa wafanyakazi wa FIFA wanafanya kazi wapi?
Kaza FIFA. Zuri.
Makao makuu ya. Sasa hapa kuna mfanyakazi wa FIFA anafanya kazi za FIFA.
Anafanya kazi hapa Jangwani.
Kwa hapa ni Zurich ndogo.
Anafanyia Jangwani. Hii ni Zurich ndogo. Kaa utambue hilo. Jangwani jengo la Yanga anafikia hapa.
Kwa hiyo Infantino akitoka kule anaweza hapa kwa sababu kuna
Hapa kuna mfanyakazi wake wa FIFA yuko hapa, mfanyakazi mwenzio wa FIFA yuko hapa. Si umenielewa? Yaani Infantino akitoka zake huko Uswizi huko, akisema anaenda Tanzania kutembelea mpira wa Tanzania, anampigia simu mfanyakazi mwenzie wa FIFA. Eh bana, hapo Zurich pako sawa sawa, nafika. Anaingia makao makuu.
Godi, maliza na mashabiki wa Young Africans ambao wana mashabiki wa FIFA.
Mashabiki wa FIFA.
Nilikuwa nimesahau kutatazo wewe kidogo.
Yaani mnatakiwa mzoee hii hali ya mashabiki wa FIFA.
umeongea kwa hisia.
Wewe niambie nizungumze na mashabiki wa FIFA wenzangu.
Basi zungumza na mashabiki wa FIFA wanaopatikana hapa Tanzania.
Mashabiki wenzangu wa FIFA.
Watu wa safari yenu.
Tunataka kuanza safari hivi karibuni kuelekea nchini Malawi kwenda kumsulubu mtu. Kwa hiyo natumaini mtakuwa sawasawa kwenye eneo hilo. Tuendelee kuongeza idadi ya namba ya mashabiki, twende tukaishabikia timu yetu, kwa maana hii ndiyo stage ambayo itatuingiza kwenye group stage katika ile dhana yetu ambayo tumeidhamiria ya msimu huu kwamba la kwanza, lengo kuu kwenye mashindano ya kimataifa ni group stage, na ili tuingie group stage ni lazima tumtoe Silver, tuanzie kwao alafu tuje tumalize shughuli nyumbani. Mashabiki wa FIFA ulimwenguni wana kila sababu ya kuingia uwanja wowote na nchi yoyote kwenda kuishangilia timu yao. Naamini wapo Tanzania ambao wanapatikana nchini Malawi. Shabiki namba moja la FIFA niko hapa, nitakuwepo nchini Malawi. Kwa hiyo kama kuna wa Malawi ambao ni wa Tanzania wako nchini Malawi, naomba tuangaliane kidogo DM, tusalimiane, tukaribishane kidogo kujua mji wa Malawi namna ambavyo ulivyo. Mna lingine?
Goli kidogo hapo wa FIFA, manake Simba anaonyesha mashabiki wa mpira. FIFA inasimamia wote, si baba mlezi.
Hadi Simba tunawasimamia. Sisi FIFA hatuna roho mbaya. Bana, kuna ujumbe hapa.
Kuna ujumbe huko?
Kamati ya uchaguzi wa TFF, orodha ya awali iliyochukuliwa na kurudishwa fomu kwa kuomba uongozi katika bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB kwa ajili ya usajili utakaofanyika tarehe 15 Oktoba 2025 Dar es Salaam. Waliochukua fomu upande wa mwenyekiti namba 1 Nasoro Idrisa Mohamed, huyu wa Azam, Nasoro Idrisa. Namba 2 Saidi Sudi Saidi. Namba 3 Hosea Hopaje Lugano, mwenyekiti wa bodi. Naona Azam wana mipango yao. Azam wanadhamini ligi, wanadhamini ligi kuu, si ndio? Kwa haki za matangazo, wana timu ligi kuu na bado wanataka kutia mwenyekiti kwenye bodi ya ligi. Azam, hapa kuna shida, shida ipo, taizungumza hii. Mwenyekiti wa bodi huyu Nasoro Idrisa Mohamed anagombea uwenyekiti kutoka kwenye klabu ya Azam. Hili ni tatizo hili. Makamu mwenyekiti Kheri Nasoro Misinga, Hassan Ramadhani Muhsimu wawili. Wajumbe wawakilishi wa klabu za ligi kuu NBC, Jafet Mboto Makau, Gilbert Morris Nkoronko, Tanzania huyo. Mjumbe wa wawakilishi wa klabu NBC Hila John Ndumbaro, Ahmed Waziri. Hapa kwa namna ambavyo mimi nimeona hapa kuna shida kwa Nasoro Idrisa Faza. Huyu ni mwenyekiti wa klabu ya Azam na Azam anadhamini ligi. Nadhani hapa serikali inapaswa kufungua macho kwa sababu Kama Azam wanashiriki ligi kuu,
Hawataki.
Azam wanashiriki ligi kuu, halafu Azam wanadhamini ligi na ndio warusha matangazo wa mpira wa miguu Tanzania, si ndio?
Ndio maana yake.
Azam tena waweke na mwenyekiti wa bodi, kutakuwa na shida. Yaani mimi hapo tu kwa fikra zangu shida itakuwepo. Wanaofanya huo mchakato walifikiria mara mbili. Mimi yangu ni hayo.
Shukrani sana bro.
Asante. Bwana Sudi. Hapo sawa.